Wakati tunasoma shule ya msingi, mimi na wadogo zangu wawili, bibi mzaa mama alituita akatuambia, ninyi wajukuu zangu, sitaki msumbue binti yangu. Mkitoka shule muwe mnapita hapa kwangu mle chakula, achaneni na kwenda huko nyumbani huko, msimsumbue binti yangu, mimi nitawawekea chakula kila siku. Tukafurahi kweli, lakini akatupatia utaratibu wote watatu, mimi na naye nifuata na nayefuata. Akatuambia hivi, mnaona hii chanja, mnajua wazee wetu hapo nyuma walikuwa na chanja, jukwaa wanajenga hapa chini ni mafiga anapika hapa, lakini hapa juu yake ni nini? Ni chanja, jukwaa. Kwa hiyo vyakula vyote vinawekwa hapa juu. Sasa akatuambia hivi, nimewaambia ni enzi zile za mwalimu. Akatuambia hivi, chakula ambacho kitakuwa mkono wenu wa kushoto, akatuonesha cha babu yenu, musiguse wala kutazama. Chakula kitakachokuwa mkono wa kulia hapa, akatuonesha ya kwamba hiki ni chenu. Mkija wote pakueni mle. Akitangulia mmoja achukue sehemu yake ale, abakizie wengine. Akatuonesha mahali anapoficha funguo. Kwa hiyo mahali pa funguo alijua bibi, babu na sisi wajukuu watatu. Mtindo kaendelea wa maisha bora kabisa, safi. Unasoma una hakika wa kula, maana bibi yupo. Kwa hiyo tukaendelea mtindo huo. Siku moja nikatangulia mimi, huwa nilikuwa natangulia au mdogo wangu anatangulia. Mtindo ulikuwa ni ule, unafungua, unachukua chakula, unafunga, mwingine anakuja anachukua. Nilipokuja nilikuwa wa kwanza kufika kwa bibi. Bibi hakuwepo. Nikachukua funguo kama kawaida ipo, nikafungua, nikaingia kuangalia kwenye jukwaa. Na siku hiyo nilikuwa na hamu ya kula kweli. Kuangalia mkono wa kulia wa chakula cha wajukuu hakuna chakula, mkono wa kushoto kuna chakula. Na tangazo na amri na utaratibu ni hivi, chakula cha mkono wa kushoto ni cha babu yenu, msiguse. Lakini siku hiyo njaa ilikuwa kali, kulia kwetu hakipo. Ikabidi nichukue chakula kile kile cha babu, nikakata sehemu. Na siku hii ilikuwa amepika vizuri ndizi, amechanganya na njegere, kakaranga, weka na ile nyama ya zamani iliyokauka. Sasa nikapakua, nikakaa. Nilipoanza kula, kule kuanza kula, nikamsikia bibi anaongea na watu nje, amekuja. Lo, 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 lo. Nafsi yangu kanisuta, nikahukumiwa ndani, nikasema ole wangu, bibi amenikuta ninakula chakula cha babu, sasa asinione. Nilitoka, nilifungua mlango wa nyuma, maana huu wa mbele huku yuko anaongea karibu pale. Nilipochoropoka nikimbie, bibi aliingia akahisi kuna kita. Nilipoangalia nyuma akaniona ninakimbia, akaniita. Aliniita kwa sauti nzuri kweli, mume wangu wewe, mume wangu wewe. Kona piga mbio za marathon, ikabidi nisimame kwa aibu aibu. Akasema rudi, rudi mume wangu, rudi hapa, rudi, rudi nikuambie, rudi hapa. Nikarudi kinyonge nyonge kweli. Nilipofika mbele ya bibi nikapiga magoti, nikamwambia bibi, naomba unisamehe, nimekula chakula cha babu. Bibi akaniambia hujakosea mjukuu wangu, pole sana, nilisahau kuwawekea chakula upande wenu, kwa hiyo kosa ni mimi. Akanipa kile chakula cha babu, akanisimamia, nikakila, nikamaliza. Yuko ananipiga piga huku mgongoni huku, nikakimaliza. Nilipomaliza akanipa maji, akanipa na shilingi 500 za enzi zile, akasema hii utajikimu wewe mwenyewe unachotaka. Swali, kati ya bibi mkosewa na Mayengo mkosaji mwomba msamaha, nani alifaidika zaidi? Haleluya! Alafu nikupatie science ya namna ya kuomba msamaha. Kuna mwingine hajui kuomba msamaha. Kwanza, maneno unayotumia. Wewe umekosea na dhamiri yake na kushuhudia kabisa. Achana na neno hili, kama nimekukosea naomba unisamehe. Futa katika kumbukumbu kwenye memory ya kichwa chako. Achana na neno kama, ondoa. We nenda sema nimekukosea, naomba unisamehe. Nasikitika nimekukosea ndugu yangu, naomba unisamehe. Achana na neno kama umeona nimekukosea, kama nimekukosea nisamehe. Achana na hilo neno, nenda moja kwa moja kwa moyo wa dhati. Jambo la pili, namna ya kuomba msamaha. Wewe si mkosaji, alafu uliyemkosea.
Unakuta amekaa, amestarehe, amekaa. Wewe mkosaji ukifika pale usisimame, kwa sababu wewe ni mkosaji na mkosewa amekaa. Hebu fanya mlingano, yaani inapopimwa square kutoka kwenye usawa wa ardhi, sio usawa wa bahari, square kutoka kwenye usawa wa ardhi, usikute wewe uko juu mkosaji. Maana yake ni nini? Nimemkosea mchungaji wangu hapa, nikifika hapa bado niko, hatuko usawa kutoka ardhi, kipimo sio sawa. Mimi ni mkosaji, bado niko juu, lazima niende usawa wake. Mnanielewa? Maana yake amekaa na mimi nikae, nijieleze. Nikiona anasita, nijishushe kutoka kwenye usawa wake, nikae chini, yeye awe juu, mimi niwe chini. Hajanikubali, nalala usawa wa ardhi. Atanisamehe tu, ataniambia huyu lazima nimsamehe ili nisiisaidie polisi, maana takatika mbele yangu hapa. Haleluya! Muombe msamaha uliyemkosea. Maandiko yanasemaje? Ni swala la msamaha.